إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ambazo zinaendana na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, kujipendekeza kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufuata sheria ya Allah, kwani kwa hakika hilo ndiyo lengo la kuumbwa na kuletwa katika maisha haya ya mpito ya dunia, na hilo ameieleza Muumba mwenyewe ndani ya Qur'ani ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Enyi ndugu zangu katika imani, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala baada an khalaqana, Allah baada ya kutuumba, lam yatrukna hamalan, hakutuacha bure bure kama ambavyo alivyoacha viumbe wengine. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuku, kuna viumbe mbalimbali katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala aliviumba kisha akaacha kama vilivyo, havina utaratibu maalum. Kila mnyama anafanya vile ambavyo anavyojisikia. Walakinana, lakini sisi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba na kutuleta katika maisha haya ya mpito ya dunia, arsala ilaina ar-rusul, haikutosha, alitutumia mitume. Pamoja kuwa tuna akili kuliko wanyama wengine au kuliko viumbe wengine, tuna uzuri kuliko viumbe wengine, tunatazamika vizuri kuliko viumbe wengine tunaoona, lakini Allah akatupendelea zaidi kwa uadilifu wake, akatufanya sisi sio wenye kuishi kama wanyama. Faatana birusul alayhim ssalam, ikawa kila zama zinazopita anatuma mitume kwa lengo la kuja kutuelekeza namna gani tutaishi katika maisha haya ya dunia, kwa maana ya kwamba yoyote ambaye anayetaka kufaulu katika maisha haya ya mpito ya dunia na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojaa neema, basi ajilazimishe kuwafuata hawa mitume na kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Wa Rusul, Allah akajalia mtume wa mwisho kabisa katika mitume wote, Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo ametuletea au ametumwa kwetu sisi, akatujia na kitabu cha Qur'an. Ndani ya kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala anapomwelezea au alipokuwa akimwelezea Adam kuteremshwa kwake katika maisha ya dunia, akamwambia fa imma ya'tiyakum minni huda illa akhta, punde tu baada ya kuwa nyinyi mnaanza kuishi maisha ya dunia, utakujieni uongofu kutoka kwangu, mwongozo maalum ambao inatakiwa mufuate. Faman tabi'a hudaya, yoyote ambaye atakuwa tayari kufuata mwongozo wangu na mafundisho yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, fala yadhillu wala yashqa, mtu huyo hawezi kupotoka wala hawezi kuwa mwovu kamwe. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao. Waman a'rada, na yule ambaye atakayepuuza akaona yeye mwenyewe atosha kujiongoza, hahitaji ayati, hahitaji Qur'ani wala hahitaji sunna na maneno wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu mtu atapata maisha ya tabu sana na maisha ya dhiki, imma ni dhiki ya maisha kwa uchumi au dhiki ya moyo wake au dhiki ya afya yake. Aweza kuwa ana mali hana afya, Allah amemtia maradhi. Aweza kuwa ana afya lakini hana utulivu kabisa wa moyo wake, kila linalofanywa anahisi anafanywa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Kisha Allah ndani ya Qur'ani hili akamwambia au akatuambia, wa inna ummatakum ummatan wahida, hakika huu umma wenu huu nyinyi Waislamu mkiwa na mtume wenu yani Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ummatan wahida, ni umma mmoja tu peke yake. Fa iyaya fa'budun, cha kufanya ni nyinyi wote kuwa makini kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Allah atujalie tutumie mali zetu, nguvu zetu na muda wetu katika kwa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa istaslama as-sahaba kitab Allah, wakapokea masahaba kitabu cha Allah na wakakifanyia kazi. Wakanu yataawanuna ba'dhuhum ba'dha, wakawa wao wakisaidiana baadhi yao kwa baadhi yao. Wayataawanuna ala albirri wattaqwa, wakisaidiana katika mambo ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wao kwa wao. Mpaka ukisoma katika historia zao zile qurunul mufaddala, waweza kusema hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha sana masahaba. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyowaneemesha wao atuneemeshe na sisi. Lakini pia tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri na pepo iliyojaa neema kwa kazi kubwa walioifanya. Si hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wataawanu, ili nyinyi muweze kufikia lengo la kumshinda adui wenu, yaani shaitani, na kubaki katika mstari wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na taa yake. Taawanu, saidianeni ala albirri wattaqwa, katika wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ya kheri. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msithubutu kusaidiana hata siku moja katika mambo ya maovu na uadui. Enyi ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ibada iliyokuwa kubwa ambayo imepotea kwa Waislamu na nguvu ikawa ni sababu ya nguvu kuondoka kabisa ya Waislamu ni ibada ya at-taawun.
Ibada ya Waislamu kushirikiana na kusaidiana katika majambo yao. Hii ibada ni ibada imeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika hili sheitani ametuweza sana. Hakuna Muislamu isipokuwa yule ambaye Allah amemrehemu ana mpango na fikra kutokamana na yanayomsibu Muislamu mwenzake. Hakuna, kila mmoja yuko bize na mambo yake. Lakini pia hakuna Muislamu isipokuwa wachache ambaye yeye akilala akiamka anafikiria ni namna gani atamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wachache, na tunaomba Allah atujalie tu miongoni mwa hao. Lakini pia imekuwa hakuna isipokuwa wachache ambao wanafikiria katika jamii yetu tunaoishi kuhusiana na dini yetu ni namna gani tutashirikiana kuipeleka mbele dini yetu. Masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja amekaa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anawaambia masahaba, itakuja zama katika umma wangu, umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watakuwa wakishambuliwa, hawana nguvu, hawana uwezo kwa hali yoyote, ni dhaifu hali, kama vile ambavyo watu wanavyoshambulia chakula kikiwa katika sahani. Yaani wachukua sahani, tia chakula, kisha mkizunguke watu wanne watano mkikila, la shaka chakula kile kitatembea kwa haraka na kuisha. Hivyo ndivyo ambavyo Mtume alivyotabiri umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama za mwisho utakapokuwa. Masahaba wakamuuliza Mtume, amin qillati yaumaidhin ya Rasulullah, hivi zama hizo tutakuwa ni wachache sana, ndio maana maadui watatuweza na kutushambulia namna hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal yaumaidhin antum kathir in lam ansa, bali zama hizo sio kwamba mtakuwa wachache, nyinyi mtakuwa wengi sana kuzidi hawa tuliopo kwa sasa, au watakaokuja watakuwa ni wengi sana kuliko sisi. Lakin ghuthawan ka ghuthai lbahr, lakini wengi wao watakuwa ni kama au zama hizo Waislamu watakuwa kama povu au vumbi, vumbi au povu ya bahari. Yaani ikiwa katika bahari mawimbi yanapiga yakatokea aina fulani ya povu, ile aina fulani ya povu pamoja na wingi wake hauwezi ukazuia wimbi isipite. Lakini pia upepo, hata aivumi, hata iwe nyingi kiasi gani, ukija upepo, hii vumbi haiwezi ikazuia upepo usipite. Hali yao itakuwa ipo katika namna hii. Katika riwaya nyingine, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka kuonyesha namna gani sheitani amemchezea katika hili. Akasema zitakuja zama za mwisho, kutakuwa kuna alharju, kutakuwa kuna vifo vingi sana, watu kuuawa kwa wingi sana. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qatlu almuslimina almushrikina ya Rasulullah, huko kuuana kutakuwa ni Waislamu wanapambana na wasiokuwa Waislamu kisha wanawaua, au itakuwa vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalamun muksibun, akasema bal qatlu ba'dhum ba'dha, bali zama za mwisho watakuwa Waislamu kwa Waislamu wanauana wao kwa wao. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusiwe miongoni mwa hao, lakini wengi tumefikia katika hali hiyo. Masahaba wakashangaa sana, inakuwaje Muislamu wenye akili timamu wanajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kila mmoja kutokamana na aliyotenda, anawezaje kumuua Muislamu mwenzake hali ya kuwa kuna amri ya Allah inayosema wataawanu ala albirri, lakini kuna amri ya Mtume inayosema au maelezo yanayosema almuslimu akhu almuslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Wakauliza, ama ana uquluna ya Rasulullah, hivi katika zama hizo tutakuwa tuna akili zetu timamu? Mtu mwenye akili anaweza kufanya hivyo kweli?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, yunzau uqulu qaumin, zitaondolewa qaumin akhir zaman illa aqwa. Akasema zitaondolewa akili ya baadhi ya watu katika zama za mwisho, lakini katika jamii ya kawaida watakuwa wanaonekana wana akili sana. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusio miongoni mwa hao. Tukae kikao kifupi, kisha tuje kupeana mifano michache biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha tujue waliotabiriwa na Mtume katika zama hizi ndio sie au kuna wengine wanakuja baada ya sisi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah kama huwa amar, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, tunataka kujua ile jamii ambayo Mtume aliitabiri ndiyo jamii ambayo tulionayo Waislamu wa zama hizi au ni jamii inayokuja. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja anawaambia masahaba, tujipime hapa kisha tutajua ni miongoni mwao au si nyingine. Akamwambia, la tahasaru, Waislamu kwa Waislamu katika maisha yenu msithubutu kuhusudiana, huyu akamhusudu mwenzake, ima kwa heshima aliyokuwa nayo akamfanyia hasadi na filigiso, ima kwa mali aliyokuwa nayo, ima kwa umaarufu aliyokuwa nao, ima kwa elimu aliyokuwa nayo, au akamfanyia hasadi kutokamana na nafasi ambayo aliyokuwa nayo. Hili ni jambo ambalo alikuwa akielezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii ya Kiislamu halitakiwi liwepo kabisa. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal hasada, hakika ya hasadi, yakulu alhasanat, inakula mema yetu tunayoyafanya, kama takulu annaru alqatara, kama vile ambavyo moto unavyokula makaa au kuni. Hivyo swala yako, hivyo funga yako, hivyo hija yako, hivyo sadaka yako, hivyo wema wako uliofanya, mambo mazuri yote uliyofanya, waweza kukutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaambiwa hakuna kitu kabisa, ila ukiyakimbilia fatajiduhu habaan manthura, unakuta ni vumbi yenye kupeperuka. Kisha ikiuliza unaambiwa hasadta fulana, ulimfanyia hasadi fulani. Tuba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusio miongoni mwa hawa. Kisha akasema wala tanajashu, Waislamu katika jamii yao haitakiwi kiwepo kitu kinachoitwa tanajush. Tanajush maana yake ni watu kukatana, huyu hazungumzi na huyu katika jamii ya Kiislamu, na wengine wanasali katika msikiti mmoja. Hadha haramu indakum, hii ni haramu kabisa. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yajuzu limuslimin an yuhajira akahu almuslim fawqa thalatha, Muislamu hafai kumkata Muislamu mwenzake zaidi ya masiku matatu. Wal akhyar au wal afdal, na aliyekuwa bora zaidi yule ambaye ataanza kuongea na kumwongelesha mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sote tuwe na pupa ya kuwa ni wabora. Kisha Mtume akasema wala tabaghadu, sifa ya waumini masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala msichukiane, wala tadabaru, wala yabiu ba'dukum ala bai'i ba'dhin. Lakini pia atadabur wal bai'i ba'd ala ba'd, hii inataka kufanana maana lakini ina tofauti. Tusikilizane kwa makini. Atadabur maana yake ni kuwakuta watu wawili wanafanya biashara kwa pamoja, wako wanazungumza kuhusu asila, kuhusu bei ya kuuziana. Wewe ukapita ukamwambia yule anayeuziana naye, akamwambia kwani fulani anakupa shilingi ngapi? Anipe 20,000. Achana naye, mimi nitakupa 30,000.
Hii ni haramun, na ulama wanasema yurithu alhilli walhasad. Hii inapelekea walbughd, inapelekea mtu kuchukia na kuona ni mtu mbaya, kwa sababu umemuharibia biashara. Uislamu umekataza hilo. Watadabur pia imekataza, lianna almala yataqara. Kisha Mtume akasema almuslimu akhu lmuslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhiluhu, wala hathubutu kumdhalilisha Muislamu mwenzake, wala yahqiruhu, wala hamdharau Muislamu mwenzake. Kisha akasema attaqwa hauna, takwa na uchamungu unapatikana katika kifua cha mtu. Wa ashara ila sadrihi thalatha, kisha Mtume akaashiria katika kifua chake mara tatu, anawaambia masahaba attaqwa hauna, uchamungu upo hapa, kwa maana uchamungu upo moyoni. Allah subhanahu wa ta'ala atayarishe mioyo yetu kutokana na hasadi na hikdi na tamaa na baghdai na maada baina ya Waislamu. Kisha akasema bihasibi mriin min asharri an yahqira akhahu almuslim. Mtume alikuwa akiashiria hivyo kwa kuonyesha ubaya wa Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake, kumdhulumu Muislamu mwenzake, kuchukua kitu cha mtu Muislamu mwenzake pasina ya haki, almuhimu kumkandamiza Muislamu mwenzake. Swali, enyi ndugu zangu katika imani, katika jamii tunayoishi nayo tunaishi katika hali ya namna gani? Ni wangapi wanalia wamedhulumiwa na Waislamu wenzao? Ni wangapi wanalia wameuliwa na Waislamu wenzao na hawana pa kuwapeleka? Ni wangapi wanalia wamefanyiwa hasadi na wenzao, ni ndugu zao katika imani, na Muislamu akafanya mpango wa Muislamu mwenzake aondolewe katika kazi au katika cheo, na Muislamu akasaidiana pengine na asiyekuwa Muislamu kukandamiza Muislamu. Hakadha akhbara nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alieleza hivyo, kisha akasema zama za mwisho watu watakuja, watakuwa tayari kununua dunia yao kwa akhira yao. Yupo tayari akhira yake ibadilike, lakini aikamate vizuri dunia. Kwa kumalizia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia maswahaba, Muislamu ala almuslim, Muislamu kwa Muislamu mwenzake wanapokuwa katika jamii moja wanatakiwa waishi vipi? Kaljasadi wahid, wanatakiwa waishi kama kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kwa maana gani? Idhashtaka minhu adhun, kinaposhtakia kiungo kimoja katika mwili wa mwanadamu, tadaa sairul jasadi bilhumma wasahar, utaona mwili mzima unapatwa na homa, unapatwa na msisimko. Leo wewe Muislamu unaweza kawa ni mzima wa afya, lakini kidole chako tu hiki kikapatwa na msumari au kikapatwa na mwiba tu, mwili mzima hauna amani. Leo unaweza kuwa unaumwa kichwa, lakini unashinda kwenda kazini. Kwa sababu gani? Mwili unashirikiana, na wala huwezi kuchukua kichwa ukaweka pembeni ukasema mwili uende kwa sababu ni mzima. La, hivi ndivyo ambavyo inatakiwa Waislamu waishi. Linapokuwa ni jambo linahusiana na Muislamu wenzao, basi wakutia kipaumbele ni Muislamu, wakumtia kipaumbele, wakusaidiwa kutia kipaumbele katika msaada ni Muislamu, wa kushirikiana naye ni Muislamu, wa kumpa kazi ni Muislamu, bali wa kuamrishana naye mema na mabaya na kushirikiana ni Muislamu mwenzake. Lakini leo imekuwa khilafu dhalika, imekuwa kinyume. Hamsaidie mtu au hashirikiani na mtu isipokuwa ni chama kimoja, au hashirikiani naye kwa sababu ni timu moja au si timu moja, hashirikiani naye kwa sababu hii na hii. Tumepoteza direction kabisa, kila mmoja afanya vile ambavyo anavyojisikia. Sasa hii ghalatun adhim, ni kosa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innana fi as-safina, mfano waumini wanapokuwa katika jamii moja, bila shaka kuna waovu na wema. Mfano wao ka mathalu qaumin istawu ala safina, sawasawa na watu ambao tupo katika jahazi moja. Minna a'la, hii safina, hii meli imegawanyika katika sehemu mbili, ipo sehemu ya juu na ipo sehemu ya chini. Hawa walioko juu hawa ndio wanaona maji, hawa walioko Fayuqul asfalahum ila a'lahum au kama jaa fi riwaya, hawa chini wakawa wanawatuma wa juu, "Tuleteeni maji, tuleteeni maji." Hawa wa juu ikiwa watachoka, watasema hawa jamaa wametuchosha kututuma maji muda wote. Hawa wa chini wakasema, kwa sababu na nyinyi hamtaki kutupa maji, tunatoboa meli hapa hapa chini, sisi ndio tuko karibu zaidi na maji. Gharaku jamia. Ikiwa hao wa juu watawacha wa chini watoboe meli kwa sababu wako karibu na maji zaidi, wao wako juu, tabaka la juu, bali bila shaka wote watazama na kuangamia. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa ishi katika jamii ya Muislamu mwenzake. Ukimwona anakosea, mwelekeze, mshike mkono, ukiona ana haja msaidie. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa tuishi. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tuna mapenzi baina yetu, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tunasaidiana baina yetu, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tunapendana baina yetu, lakini pia atujalie miongoni mwetu tuwe ni miongoni mwa wale ambao tunashikana sisi kwa sisi. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, mimi nikupeni mfano mmoja uliokuwa hai. Sitaki kurefusha sana, lakini nakupeni mfano uliokuwa hai. Wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika nyinyi anafahamu kwamba walikuwa ni wachache sana, ni wachache sana kiasi ambapo ile idadi yao ile tukiileta katika mkoa au huu kata ya Kinyerezi hii, tukikusanyikana Waislamu wa Kinyerezi tunawashinda idadi ya masahaba wote waliokuwepo wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ule mmoja wao na kule kushirikiana kwao na ule utayari wao umewafanya Uislamu ufike mbali sana, mpaka leo tukiwataja tunasema radiyallahu ta'ala anhu. Na sisi, mimi na wewe, kila mmoja ajiulize nafsi yake, je, ana mikakati gani ili na yeye abaki anatajwa vizuri? Kwa sababu kila mmoja anaamini atakufa, lakini shida unakufaje? Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Ikiwa itatokea msikiti mkubwa kama huu inatakikana jambo katika maajabu hayo kuja kwamba tumeacha mwongozo wetu, yatokea jambo linahitaji milioni 1 kwa wingi wa Waislamu. Lau kama Ijumaa moja kila mmoja akaja na 10,000 tu, wengi wetu tuna uwezo wa kufanya hivyo. Watu 100 tayari tumemaliza deni hilo, tunaweza tukafanya jambo lingine, lakini kwa sababu kila mmoja is very busy na mambo yake, basi hakuna, kila mmoja ana mpango na mambo yake, kaanna al-amra la yaanihi, kana kwamba jambo hili halimuhusu. Na ukisimama kulizungumzia hilo, yeye ni wa kwanza akaondoka akasema hunaka ahamu, kule kuna muhimu zaidi, naenda hilo, utamalizana na wengine, kana kwamba yeye hataki pepo kabisa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda wa jannibna amma la tuhibbu wa la tarda. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bi rahmatika ya man idha du'iya istajab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.